Tafadhali sana, hebu niambie wewe ni nani na ni kwa nini ulipiga hizo picha? Ndipo bidada huyu akamwambia bwana mkubwa kwa kujiamini sana, hebu nisikilize kwa makini sana Mr. Alvin, utafata kile ninachokihitaji, la si hivyo nitasambaza picha kila eneo na mke wako atajua upumbavu na upuuzi unaofanya. Bwana mkubwa alimwangalia sana bidada, kisha alimuuliza, sijakuelewa, unahitaji kuvunja ndoa yangu ama? Hebu niambie unahitaji kitu gani zaidi? Niambie unahitaji pesa? Ndipo bidada huyu alimtazama sana bwana mkubwa, akaona hapa ndipo penyewe, si akaamua kumwambia nahitaji milioni 10. Bwana mkubwa akachoka sana, kisha akamwambia, unasema nini wewe? Bidada huyu akamwambia tena, picha inaonyesha umemkisi mtoto mdogo. Movie yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa bwana mkubwa akiwa amechoka sana na mawazo mengi kichwani, alishindwa afanye nini. Bwana mkubwa hakuishia hapo. Usiku ulipokuwa umeingia, akiwa amekaa kitandani amejikalia tu, usingizi auji kabisa, alimtazama mke wake huku na mawazo mengi sana. Mr. Alvin alianza kuongea, ninakupenda sana mke wangu, ninakuahidi nitakupenda, nitakulinda pamoja wewe na mtoto wangu. Ninakuahidi mke wangu, mwanangu pamoja na wewe nahitaji muwe na maisha mazuri sana. Baada ya maneno hayo, kwa ishara ya upendo, bwana mkubwa alimkisi mke wake katika paji la uso. Leo ni siku nyingine tena. Kwa kuwa bwana mkubwa huyu alikuwa anaipenda sana ndoa yake, aliamua kuingia gharama ya kuilinda ndoa yake. Baada ya kumtumia pesa bidada huyu, bwana mkubwa alimwambia, nimeshamaliza, ila kwa kuwa nimeshakutumia pesa, naomba ufute hizo picha upesi, usije ukahatarisha ndoa yangu, na kuomba sana uniache. Ndipo bidada huyu akamwambia bwana mkubwa, nimekuelewa sana, ila kuna masharti mengine inabidi uyafate. Baada ya maelezo hayo, bidada huyu aliamua kuondoka ndani ya gari. Baada ya Mr. Alvin kurudi nyumbani, furaha ya ndoa iliendelea kama kawaida. Hapa wakiwa wanaenjoy na mke wake Winnie alionekana mwenye furaha sana kwa sababu wawili hawa wanapendana sana. Kwa kuwa Mr. Alvin alikuwa anampenda mke wake sana, aliamua kufanya juu chini ili mke wake asije akajua, kisha mke wake akashindwa kumwamini kabisa, na kama mke wake angeziona zile picha basi ndoa ingevunjika. Baada ya siku na siku kusogea mbele, hapa tunamwona mke wa Alvin akiwa na bidada huyu, lakini wakati huo huyu bidada alikuwa ameshikilia bahasha mkononi. Ndipo bidada huyu akamwambia mke wa Alvin, nimekuja na mzigo wake, hivyo ninakuomba akija umkabidhi huu mzigo. Ndipo bidada huyu kwa roho mbaya aliyokuwa nayo akamkabidhi bidada huyu bahasha, ila akamuonya akamwambia, usije ukafungua kwa sababu huu mzigo haukuhusu wewe, atakuja kufungua mwenyewe. Ndipo Winnie akaamua kupokea bahasha na huyu bidada akaaga na kuondoka. Baada ya muda tunamwona Mr. Alvin akiwa anaingia ndani mwake kwa furaha sana, wakati wa mke wake akiwa anakula matunda tu ili kuboresha mtoto aliyeko tumboni. Ndipo Winnie akampa pole mume wake, pole sana na kazi. Naye bwana mkubwa akamjibu mke wake, asante, nashukuru, ninaendelea vizuri, vipi mwanangu tumboni? Lakini wakati huo bidada kabla ya kumjibu mume wake, ndipo akachukua kipande cha apple na kumlisha mume wake. Mr. Alvin alicheka sana. Ndipo mke wake akamwambia mume wake, nisije nikasahau, kuna mzigo wako hapo. Ndipo bwana mkubwa akachukua bahasha na kuifungua, lakini wakati huo bidada akiwa anakula matunda tu. Mara ghafla tunamwona bwana mkubwa akiwa amepigwa na butwaa baada ya kuona kitu kilichokuwa ndani ya bahasha. Lakini wakati huo Winnie alimwambia mume wake, hiyo bahasha imeletwa na dada mmoja hivi. Ndipo Mr. Alvin akamuuliza mke wake, baada ya kuwa ameileta uliifungua? Mke wake akamwambia hapana, sijaifungua. Lakini wakati huo Mr. Alvin alionekana mwenye wasiwasi sana. Ndipo mke wake akamuuliza, kwani kuna tatizo? Mr. Alvin akamwambia mke wake, hapana, hakuna shida, ila ngoja nifanyie kazi hii barua. Lakini wakati huo Mr. Alvin akiwa ameenda chumbani, mke wake alibaki na mawazo sana, kuna nini ndani ya hii barua? Lakini upande wa pili tunamwona bwana mkubwa huyu akiwa anafoka sana, akiwa anaongea na simu. Wewe ni mpuuzi eh? Kwa nini umemtumia mke wangu picha? Unahitaji kuvuruga ndoa yangu? Ama kweli hapa bwana mkubwa alivurugika sana sana, alimwambia bidada maneno makali sana, kisha alikata simu. Lakini wakati huo akiwa anafikiria cha kufanya, mara ghafla anaingia mke wake na kumuuliza, mbona nasikia unafoka sana, kuna shida gani? Niambie, kuna nini mme wangu? Ndipo bwana mkubwa akamwambia mke wake, ni salama tu, kuna amani, hakuna shida. Ndipo mke wake akamwambia mme wake, hakuna amani, kuna shida, niambie, na kuona hauko sawa wewe. Alvin alipapasa macho tu, hakuwa na la kusema. Ndipo Winnie akamwambia, niambie mme wangu, kuna shida gani? Mara ghafla tunamwona Alvin anafoka kinoma noma, anachukua bahasha na kuondoka.
Movie yetu inatupeleka moja kwa moja nje. Tunamwona Mr. Alvin akiwa anajiuliza sana nini afanye. Alitupa bahasha na kuondoka. Baada ya usiku kuingia, tunamwona Mr. Alvin akiwa anarejea kwake, lakini wakati huo mzee baba akiwa amechoka sana. Mke wake akamtazama sana, kisha akachungulia nje, lakini gari hakuweza kuiona. Ndipo akaamua kumuuliza mzee baba, vipi, mbona umerudi bila gari? Alvin akamjibu mke wake, gari nimeiuza. Ndipo Winnie alishangaa sana, kisha akamuuliza tena mume wake, umeuza kwa nini? Kitu gani kimekusibu mpaka uuze gari wewe? Ndipo Mr. Alvin hakuweza kumjibu chochote kile mke wake, aliamua kupanda juu tu kuelekea chumbani. Baada ya muda kupita, tunamwona Mr. Alvin akiwa anaingia chumbani, lakini wakati huo mke wake akiwa amelala. Mara ghafla tunamwona mke wa Alvin akiwa anatoka usingizini, si ndipo akamuuliza mme wake, hivi wewe kwa nini unataka kuwa msiri juu yangu? Ninakuelewa vizuri sana mme wangu, kila siku ninapokuuliza unasema uko sawa tu, hebu niambie kwa nini umeuza gari? Ndipo Alvin akamwambia mke wake, nimeuza gari kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa. Hivi wewe mambo gani unanifanyia? Unauza gari bila kudiscuss na mimi? Mimi si mkeo, nimeshakwambia nilikuwa nahitaji pesa. Lakini Mr. Alvin alipomtazama mke wake akaona kama haelewi vile, aliamua kuondoka na kumwacha chumbani peke yake. Lakini Winnie alibaki kumuita mme wake tu, Kelvin. Leo ni siku nyingine tena, tunamwona huyu bidada akiwa anatoka nje kutupa uchafu kwenye dustbin, si ndipo akaiona bahasha, akaiokota na kuitazama, kisha akaamua kuifungua. Lakini ndani ya bahasha kuna picha mme wake ambayo anaonekana akiwa na mtoto mdogo wakiwa wamekumbatiana. Si ndipo bidada huyu alibaki kushangaa, hapana, huyu sio mme wangu, hapana, sio mme wangu kabisa huyu. Baada ya muda tunamwona bidada huyu akiwa amekaa na mawazo sana, si ndipo bwana mkubwa akawa ameingia ndani, lakini akawa amemuuliza mke wake, mbona unalia? Ndipo bidada huyu akamwambia mme wake, unaongea kitu ambacho unakielewa. Ndipo bidada akamwambia mme wake, tazama bahasha yako hii hapo chini. Ndipo Mr. Alvin alipotazama bahasha, mara ghafla alipigwa na butwa. Ndipo Mr. Alvin akaanza kujitetea kwa mke wake, hapana, hii picha ni ya kutengeneza mke wangu, sijawahi kufanya ujinga kama huu hata siku moja, niamini mke wangu, niamini. Ndipo Winnie akaamua kuchaluka bwana, akamwambia mme wake, usinifanye mimi kama mjinga, nimeitazama picha kwa macho yangu, usiniambie kwamba picha ni ya kutengeneza, mimi sio mpuuzi. Ndipo Winnie akaamua kukimbia chumbani. Baada ya Winnie kufika chumbani, si ndipo akaamua kujilokia mlango. Upande wa pili tunamwona bwana mkubwa akiwa anang'ang'ana kufungua mlango, anamwambia mke wangu, sio mimi, fungua mlango, fungua basi, fungua, niamini. Lakini upande wa pili tunamwona bidada akiwa analia tu kwa huzuni sana, hakuamini kile kitendo ambacho mme wake amemfanyia. Lakini bwana mkubwa alizidi kumbembeleza mke wake, naomba uniamini, sijawahi kufanya ujinga huu mke wangu, niamini, niamini. Ikawa ni huzuni ndani ya familia. Tunamwona bwana mkubwa akiwa amenyong'onyea sana, kisha alikaa chini ya mlango na kubaki kulia tu. Baada ya kupambazuka, tunamwona bwana mkubwa akiwa ameingia ndani. Baada ya mke wake kufungua mlango, bwana mkubwa akawa amemwandalia mke wake breakfast, lakini bidada akamwambia mme wake, sitaki kukutazama mbele ya macho yangu, toka nje. Lakini bwana mkubwa akaamua kujitetea sana mbele ya mke wake. Ndipo bidada alibaki na msimamo wake ule ule, akazidi kumwambia mme wake, tafadhali, sihitaji kuamini ujinga wako, toka nje. Kwa kuwa bwana mkubwa anampenda sana mke wake, aliamua kutoka nje ili mimba isijikaribika. Baada ya usiku kuingia, tunamwona bwana mkubwa akiwa amelala kwenye kochi. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, bidada huyu hakuweza kulala kabisa kutokana na mawazo aliyokuwa nayo. Aliamua kuja kumwangalia mme wake. Kwa upendo mwingi aliyokuwa nao katika moyo wake, alimtazama sana mme wake na kubaki kujiuliza ndani ya moyo, hivi ni kweli mume wangu kipenzi unaweza kunifanyia haya? Ndipo Winnie, kwa kuwa alikuwa anamwamini sana mme wake, lakini kwa hili lilimvunja moyo kabisa, alibaki na maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Hii ni siku nyingine tena, tunamwona bwana mkubwa akiwa ametumia kilevi kikali, akiwa yuko hoi nyanga nyanga. Tunamuona bidada huyu akiwa na begi lake akiwa anaondoka. Baada ya kupambazuka, tunamwona bwana mkubwa akiwa anaamka akiwa amechoka sana, si ndipo akaamua kuelekea chumbani kwa mke wake. Baada ya kufika chumbani, anakutana na ujumbe mzito sana ambao ulimchosha akili na mwili. Ndipo Mr. Alvin akiwa anatoka katika mihangaiko ya hapa na pale ili kufungua mlango, anashangaa mlango umelokiwa. Aliamua kuchukua simu na kumpigia mmiliki wa nyumba. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, kwa kuwa Mr. Alvin hakuweza kulipia nyumba ndani ya miezi kadhaa, mmiliki wa nyumba hiyo alimwambia hapo hapakufai tena, hivyo inakupasa uondoke. Baada ya pitapita huku na kule, tunamwona Clara akiwa anaongea na Mr. Alvin. Oh, ni wewe, unanikumbuka mimi? Siku moja tulikutana pale supermarket ukiwa na bizibizi na mambo yako ya ofisi hivi. Ndipo bwana Mkubwa akamkumbuka bwana, akamuuliza, za siku ni wewe? Ndipo Clara akamuuliza tena, vipi unaishi wapi? Mbona unatembea miguu? Ndipo bwana mkubwa akajingatangata tu, kisha akamwambia, hapana, ni kawaida tu. Kwa kuwa bidada huyu alikuwa anampenda sana bwana mkubwa, aliamua kumchukua na kumpeleka ndani ya gari. Baada ya bwana mkubwa kuingia ndani ya gari, alimueleza kila kitu kilichotokea ndani ya familia yake. Clara alimuuliza bwana mkubwa, vipi kuhusu mke wako, yuko wapi? Bwana mkubwa alibaki kucheka tu, kisha alimtazama sana Clara na kumwambia, mke wangu aliondoka. Ndipo bidada huyu alibaki ameshangaa tu baada ya kusikia taarifa hiyo, lakini bwana mkubwa aliendelea kumwambia, mke wangu niliyempenda sana alishindwa kuniamini na kuamini upuuzi aliyouona na kuamua kuniacha na kuondoka. Ndipo bidada huyu aliamua kumpeleleza sana bwana mkubwa kutokana na mazingira magumu aliyokuwa nayo. Aliamua kumwambia, nahitaji nikusaidie uishi pamoja na mimi, yani ukaishi kwangu. Kweli bwana. Baada ya kufika nyumbani, Clara alimkaribisha bwana mkubwa, karibu, hapa ni kwangu, kuwa huru. Ndipo bwana mkubwa aliangalia mazingira ya nyumba kisha akamuuliza, unaishi peke yako hapa nyumbani au unaishi na mume wako? Ndipo Clara alibaki kutabasamu tu kisha na kumwambia, hapana, nipo single. Baada ya bwana mkubwa kusikia taarifa hii, alibaki ameduaa tu. Movie yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka kwa huyu bidada. Kumbe bwana, baada ya kuachika akawa amejifungulia kibiashara chake tu cha kutoa hela na kuweka pesa ili tu ajipatie kipato cha kuweza kukidhi mahitaji yake pamoja na mwanae. Huku upande wa pili tunamwona Clara pamoja na bwana mkubwa, mapenzi yakawa yamenoga bwana. Huyu bidada akawa amemletea bwana mkubwa zawadi. Baada ya makumbatio ya hapa na pale, ndipo akaamua kuchukua mkoba bwana, kisha akamwambia, hii ni zawadi kwa ajili yako. Bwana mkubwa akashangaa sana, akamuuliza, ni ya kwangu? Baada ya kuifungua, bwana mkubwa alishangaa sana, alimtazama bidada kwa umakini sana, kisha akamwambia, asante sana, nimeheshimu hiki ulichokifanya mbele yangu. Baada ya muda na masaa kusogea mbele, usiku ukawa umeingia. Hapa tunamwona bwana mkubwa akiwa amekaa pamoja na huyu bidada wakiwa wanatazama TV bwana, lakini macho ya Clara yakawa yanamtazama bwana mkubwa kiwiziwizi tu. Ndipo Mr. Alvin naye akawa anamwangalia sana bidada, anamwangalia chini mpaka juu, kwa kuwa mavazi aliyokuwa amevalia yalimshawishi sana bwana mkubwa kujawa na hisia. Kwa kuwa bwana mkubwa alikuwa kama domo zege hivi, ndipo bidada akaamua kujitoa kimasomaso, akamtazama sana Mr. Alvin kisha akamwambia, tafadhali sana, usiku wa leo nahitaji kuwa na wewe chumbani kwangu, hivyo mimi natangulia, ya kubidi unifate. Kweli bwana, sio masiala. Bidada akaamka kwa mwendo wa madaa akaelekea chumbani, lakini bwana mkubwa akawa anamtazama tu. Baada ya mapambazuko, leo tunamwona bwana mkubwa akiwa na gari nyingine mpya kabisa. Katika pitapita anamwona mke wake. Baada ya kuwa ameshuka ndani ya gari, alimuuliza, mwanangu yuko wapi? Ndipo Winnie kwa hasira sana akamwambia mume wake, hebu nisikilize kwa makini sana, sihitaji kuona mbele ya macho yangu, huna mtoto hapa, huna mtoto, na kuomba uondoke, ondoka, la sivyo na kuitia mwizi. Si ndipo akaanza kumpigia kelele mume wake, mwizi, mwizi anataka kunibia huyu. Ndipo bwana mkubwa akaona isiwe kesi, akaamua kuondoka kuepuka msara. Hapa tunamwona Mr. Alvin akiwa amesharejea nyumbani akiwa amekaa na bidada. Ndipo alimwambia, ninakupenda sana, maamuzi ninayochukua juu yako ni makubwa katika maisha yangu, umenisaidia sana, nimeona una upendo wa dhati juu yangu, mimi na wewe tumeishi kama wapenzi, lakini sasa umejitoa zaidi ya mwanamke, hivyo ninaamua kukuheshimisha. Baada ya bwana mkubwa kuongea maneno hayo, si ndipo akaamua kutoa pete bwana, ile anataka kumvisha, mara simu ya bidada ikaita. Ndipo Clara aliangalia sana simu, kisha akamwambia bwana mkubwa, samahani mume wangu, ninaomba nipokee simu kisha nakuja tuendelee. Baada ya kufika chumbani, alipokea simu na kumwambia, we dada, unahitaji nini? Nini unataka? Nilishakwambia usinipigie simu, tulishamalizana na wewe. Nini unaongea wewe kuhusu pesa? Pesa gani? Pesa gani unataka wewe? Ndipo Mr. Alvin alishindwa kuvumilia kabisa, aliamua kumfuata chumbani, kisha akamuuliza, kuna shida gani? Upo sawa? Ndipo bidada akamwambia, nipo sawa, usijali, ila kuna mtu nahitaji kwenda kuonana naye. Ndipo bwana mkubwa akamwambia, okay sawa, waweza kwenda, ila uwai. Bwana mkubwa alibaki na wasiwasi sana na kujiuliza kwenye simu kuna kitu gani? Ndipo movie yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka kwa hawa madada wawili. Kumbe Clara alikuwa amempatia mchongo bwana huyu bidada. Ndipo Clara akamuuliza, unahitaji nini? Na wakati huo pesa nishakupatia zote, nini shida? Ndipo bidada huyu akamwambia Clara, wewe nahitaji pesa zangu, hujanimalizia pesa, nahitaji pesa. Ndipo Clara akaona kama ni mchezo mchafu huyu bidada anataka kumfanyia, si ndipo akaamua kukamatana mashati. Hapa tunamwona Clara akiwa amechoka sana, yani amechoka mwili na roho. Ndipo bwana mkubwa akamuuliza, shida ni nini? Ndipo bidada akamtazama sana bwana mkubwa akamuuliza, unajua nakupenda sana, ninakupenda, sihitaji nikupoteze, naomba kujua upo tayari kunipenda kwa wakati wowote ule? Ndipo Mr. Alvin alibaki kushangaa sana, alimtazama sana bidada kisha akamwambia, si unajua kabisa mimi Nakupenda pia, elewa kuwa nakupenda sana, nakupenda. Ndipo bidada akamwambia bwana mkubwa, niahidi chochote kitakachotokea mbele yetu utakuwa pamoja na mimi, niahidi. Bwana mkubwa aliamua kumwambia maneno mazito sana, kisha walikumbatia na kwa furaha pamoja wote. Hapa tunamwona bwana mkubwa akiwa amepigiwa simu na huyu dada baada ya mgogoro wa hapa na pale kudhulumiana pesa. Ndipo bidada huyu akamwambia kila kitu kuhusu mpango mzima uliopangwa kuachanisha ndoa yake pamoja yeye na mke wake. Yani mpango mzima aliupanga Clara, ila mimi ilikuwa ni utendaji tu wa kazi. Baada ya bidada huyu kuona kama bwana mkubwa aelewi vile, aliamua kumtumia chatting ambazo walikuwa na chati yeye pamoja na Clara. Ndipo bwana mkubwa alibaki kushangaa. Ndipo Mr. Alvin baada ya kurudi nyumbani aliamua kumfanyia kitu kizito sana huyu bidada. Aliamua kumwekea madawa ya kulevya kwenye kinywaji ili tu apate ukweli kuhusu message alizotumiwa na yule bidada. Baada ya bwana mkubwa kutambua ukweli wote, aliamua kurudi kwa mke wake. Ndipo Winnie akamwambia, nini unahitaji? Nishakwambia sikuhitaji katika maisha yangu, toka mbele ya macho yangu. Lakini bwana mkubwa akamwambia, wewe ni mke wangu na huyo uliye naye ni mwanangu. Ndipo Winnie akamwambia, mtoto gani? Mke gani? Mimi sio mke wako na huyo sio mwanao. Nitakuamini vipi kwa ujinga ulionifanyia? Ndipo bwana mkubwa aliamua kuchukua simu na kumuonyesha message kama ushahidi aliyoupata. Hebu tazama, angalia hizi message. Nilikwambia kila kitu kimepangwa, kilipangwa mke wangu. Ndipo bidada alishangaa sana baada ya kutazama kile ambacho amekiona katika simu ya mme wake. Ndipo alimwambia mme wake, nisamehe sana mume wangu, nisamehe. Lakini bwana mkubwa alimtazama sana mke wake, kisha akamwambia, usijali, mimi ndio nisamehe, sikuwa makini, nisamehe sana. Alvin pamoja na mke wake baada ya mazungumzo ya maelewano walikumbatiana na kusameana, kisha wote walirudi kuishi pamoja. Na huu ndio mwisho wetu wa hii filamu. Waweza kukomenti hapo chini nini umejifunza katika filamu hii. Ulikuwa na mimi storyteller wako Alpha King. Usiache kusubscribe channel yako ili kupata notification pale tu tutakapoweka filamu mpya, ili uweze kuwa sambamba na mimi.